Betting.
Na umepiga ke princess.
Yes. Yeah, I am princess.
Okay.
I am. Labda watu tu walijuaga mimi queen, yani walikuwa wananipa queen. No, I wanna be princess because princess is being young and having money forever. Yes.
Okay, sawa. Gigy Money, nyota inawaka muda wote, unajua ili balozi, hii ni balozi yako si ya ngapi, lakini balozi yako hii ni kubwa sana.
Nyinyi si mmesema kuna waganga? Si mmesema mnaloga, kuna waganga? Nenda kwa mganga wako au nikupe namba ya mganga wangu. Mganga wangu mimi namba yake hamna. Mungu. Kwa sababu wewe kama unamwaminije mganga na wewe mganga anakuambia tumuombe Mungu inshallah. Kwa hiyo hamna mganga, mganga wewe mwenyewe. Jigange, jitume. Jionyeshe uhitaji wa deals kama hizi. Of course kaka mimi nachakalika. Yaani mtu akiingilia bwana ni Gigy anaongea but you don't know who they are looking at it kama biashara. Unaona tu mtu anapiga kelele. So I'm proud of myself kwanza, I'm proud of these people kuangalia utofauti pia kwenye generation. Bro, you're young generation hata wewe. Kuna uendeshaji wa biashara wa kizamani ulikuwepo hapo, sijui ukitaka kwa balozi ujilinde, sijui usi nini, usile bata oya.
Usionekane.
Tutakula bata, tunazurura Monday to Sunday na tunalewa na tunaenda kasino huko huko kasino tutakwenda tunapata mambo haya. Umeona mambo haya. So you can stop being yourself kwa sababu kuna riziki unaamini eti inakupita. No, no, no. Nashukuru Mungu nime keep kuwa mimi, kuwa Gigy, kuwa sijui chizi, mnamuona chizi sijui Tahira. Ila Tahira ana hela hatari. Au nikupe chapati, nataka hela eh?
Nataka.
Nitakupa 10,000.
Okay. Okay, sawa. Gigy Money, huwa hupendi kuwazungumzia watu and of course kuna watu wanakuzungumzia, lakini still endorsement zinakuja kwako.
Kabisa. Ndio ustaa, yani kama uzungumziwi, uongelewi, watu watafuti majina yao kupitia wewe. Huo sio ustaa. Huo umbambamba, you need some mganga.
Okay, sawa. Unachukia mtu anapofanya interview and then kwenye interview anakuzungumzia wewe tu kwa negative.
Inategemea kwa mazuri au mabaya. Sichukii, sichukii. Unachukiaje? Kwa nini umekuwa maarufu mpaka uchukie kuongelewa? Ila kuna mtu sasa akuongelei, anakubomoa au anataka kukufedhesha au kukutoa akili. Sasa hiyo mimi siichekei. Hata afanye Michael Jackson afufuke. Nitamwambia wewe Michael, wewe ulochonga pua wewe mpaka mkologo mwingine ukome. Wewe kwa hiyo sijawahi kucheka na mtu ambaye anacheza na maisha yangu, ugali wangu. Sababu kaka mimi sidangi. Hiki ndo naomba niwapige nacho. Mimi najituma. Kwa mtu naona kama mimi nadanga kwa sababu nataka tu kuongea kitu kama mtu mtoto mdogo. Mimi na mtoto. Kila anavyozidi kukua magharama anazidi kukua. Mimi mwenyewe mtoto nataka kuwa mtoto. Yaani mimi mwenyewe yani wewe shughuli ninayo. Kwa mtu akinichezea namuona wewe unataka chapati. Sasa mimi sina kupaza maji haraka haraka, ngano wote wewe tuondoke. Yani hamna za kusukuma, nikusukumia unichukulie muda. Na kujibu, sababu anaamini umaarufu wa zamani ukijibu umempandisha mtu panda, nimekujibu hapanda hizo ngazi. Haya nenda. So it's not about yani usketch feeling kwa shida kumjibu mtu tu. Sikimjibu utampa kiki baby wewe kiki upati. Nyota una bonyeza reli na kujibu. Yani hivyo.
Kuna umaarufu na kuna mahusiano, unaongelea vipi hilo?
Umaarufu na mahusiano kivipi yani?
Yaani tumeona umaarufu wako unaweza ukakupelekea wewe mahusiano yako yakaingia dosari, kwa kivipi?
Hapana, umaarufu wangu haujawahi kufanya mahusiano yaingie dosari. Mimi ndo natiaga dosari. Mimi na mambo mengi. Yaani kuna muda nampenda bwana, kuna usiku namuona kama anakonda. Mbona huu mamba? Na gaili. Yaani mimi ndo na matatizo. Mimi napendwa hiyo. Mambo ananisumbua hadi Mnigeria ananisumbua. Yaani hakuna aloniacha.
Juzi tumeona povu limekutoka Instagram kuhusu mtoto wako.
Sio mwanangu, alikuwa mtoto wa baba mtoto wangu.
Lakini ni wa kwako ila pengine.
Ah, kawe koma mwanangu mmoja. Hapa yangu nataka kwa mtoto naongezea watoto. Wewe kaka vipi? Mimi mtoto, I'm a baby. Yes.
Okay, sawa. Sawa. Kupitia ile video ulivyoenda live ni kama ilikugusa and of course nishafanya interview na wewe.
Yeah, iliwagusa wazazi wengi na serikali sana.
Yeah, of course nishakwambia kwamba Gigy ni mtu ambaye mwenye huruma, mtu yote ambaye yupo karibu naye anakufahamu kuhusu hilo. Ulichukua hatua zozote labda kama sasa mama kwenda kushtaki
Hatua gani? Mimi nilipigiwa tu na usalama wa nchi, wakaniomba namba ya mtoto wangu, nikamwambia hii hapo. Asija akamtafuta mtoto wa namba yake.
kwa ukatoa bila uzito wote?
Mimi yeye nimetoa jamani, namba yake sinayo. Au utadanganya kama ameingiza namba yangu kwenye mitandao anaona ninayo na wanyima. Je, aka mimi mkweli. Nikamwambia ninayo. Sasa nimezaa naye nitakuwa sina namba yake jamani. Ninayo hii hapo.
So kupitia ile tukio maybe utamzuia Maira asiende kwa baba yake kutembea.
Maana ashazuiliwa kabla ile tukio. Yaani ile tukio ni shamla shamla tu niongeza. Maana hawezi kumuona baba yake. Yaani Maira sio kumuona baba yake. Hawezi kumuona mtu ambaye hana shubo naye. Maira ni star, lazima umshobokee. Mbona mimi nashobokea babu?
So moja hana habari na mtoto wake,
Hajawahi kuwa nayo. Wewe ndio unataka kuniambia kwani umeisikia wapi? Habari ipi? Hana, yaani yeye ni
so hata majukumu nini, pesa na ni wewe mwenyewe.
kaka hapo unavyoniambia nadaiwa hela usafiri. School bus imenitumia message asubuhi, imeniambia this is March madam. Kwa hiyo hakuna huduma. Kwani tudanganyane? Wewe kama unazaa shogangu mzaliwe kaka, ila jua utamlea mwanao. Wakaka siku hizi wanataka chapati kwani?
Okay, sawa.
Yeah.
Nataka nikurudishe nyuma. Gigy, kuna interview imefanyika juzi kati na aliyekuwa ex friend wako. Kwa mujibu wa ile interview kwamba hukuwahi kuwa mshikaji ambaye mwenye faida kwake yeye. Maybe ukisikia mtu kama hivyo na kuzungumzia kwa design hiyo, Gigy.
Pambe ni vizuri, ni vizuri sana.
Ni pambe?
Huwezi kumkumbusha mtu wema wako. Wewe jua sasa ngombe kitu. Si umeona sina faida kwa kila mtu kiukweli, na sijai kuwa nayo kwa sababu mimi sikupi unachotaka na kusaidia kufika unapotaka kwenda. Hicho ndo nilivyo. Yaani sikupi unachotaka, mimi sio Mungu, mimi sio riski. Siwezi kumpa mtu anachotaka. Umeona hicho unachoniuliza, kuna kitu mtu anataka na anahisi mimi ninacho maskini. Mimi I don't have anything from anybody. Mimi ni mimi na mimi nachobarikiwa ni Mwenyezi Mungu, nashinda na Bible, nashinda na maneno, nashinda na Insta Live. So hiyo inakuwa faida huwezi kuiona kwa sababu mimi upendo wangu unakutesa maisha yako yote, huwezi kuupata tena. So you, yani wewe jua tu huyo mtu kwamba hadizevu hata kuongelea na mimi na simjui, mjini hajaenda.
Okay. Pengine mafanikio yako yanamuumiza.
Inawezekana mimi mwenyewe nahisi hivyo, natamani tu, namuombeaga sana, nachukuaga muda wangu nafasi binafsi, namuombea kwa Mungu amsamee, sababu anachokifanya ni dhambi. Kuchukia mafanikio mwingine ni dhambi kubwa. Sasa anajizibia yeye, kwa najaribu kumwambia Mungu hata kama hicho anachokifanya hajui anakosea, lakini muonyeshe njia yake apone. Hii ni depression. Yeah.
So inawezekana na msongo wa mawazo kwa kile ambacho
Yeah, we yule bipolar nahisi.
Ah.
Mimi sijui, lakini ila tu mimi I think nitatumia muda wangu kuendelea kumuombea. Huwezi kumjaji binadamu. Sisi sio watu wa kujaji. Sisi ni binadamu, tumeumbwa na Mungu. Mungu ndiye anatoa hukumu, ana judge. Kwa hiyo binadamu mwenzio ukihisi kama akapotea anafanya vitu nje ya uwezo wake, unamuombea.
Okay, sawa.
Gigy, kila mafanikio yana advantage na disadvantage. Moja kati ya press ambayo tushai kufanya na wewe ulikiri kwamba hizi balozi zinavyozidi sometimes kuna watu wanakuvunjia nazi kwenye naniliu makongo kule wago nao. Kama una Mungu basi una mganga. Wewe unajiprotect vipi?
Mimi nina Mungu sana kaka, haijalishi kwa sababu nikwambie ukweli. Mimi mganga kiukweli tutagombana. Dawa saa 7 nitaoga saa 10, ya saa 11 nitaoga saa 2 usiku. Kwa sababu mimi hapa ikitoa yote, jamani mimi alkoholi ni mjomba wangu. Shangazi ndo mimi. Mimi napenda alkoholi, inanizuru hatari. Hapa yenyewe umesikia nimefika saa ngapi? Au unataka tuongee tena ni chambo. Sema ile kwa mtu jana nilikuwa zangu huko Tipsy. Koko nimekaa yeye na kina Deluxe unaniambia asubuhi ni hapa. Kwa hiyo ni mtu ambaye nina maisha mengi ambayo anategemea Mungu na energy, sio uchawi, sio ushirikina, sio uongo. Sio kama sijai kwenda kwa mganga. Sio kama sijai kuambiwa mganga sijui anafanya kazi. Wewe unaenda kwa mganga kwa nini umuamini mtu na bado unaenda? Mimi sina imani. Nina tatizo la imani. Naamini kuhusu Mungu kuliko hata mganga. Sababu unaenda tena kwa mganga, nilipeleka na mkuta tena mganga naye akwambia kazi imeenda vizuri ila tumuombe Mungu. Sasa kama ilikuwa ni kumuomba Mungu ungeniambia ningemuomba chumbani. Mimi najua una pambe, nasikia bomu naona mtu anakuwa chapati. Yaani sio na tena tunamuomba Mungu tena wote. Si uniache nimuombe Mungu, lakini tangu uchukue na Mungu nimuombe na wewe. Kwa hiyo unaona kabisa hamna mganga zaidi ya Mungu bro.
Okay, sawa.
Anything is about you na Mungu kumweka karibu, kama ni mshirikina loga sana na usiache.
Okay, sawa. Gigy, mimi napenda lifestyle yako nowadays. Haupo karibu na kina Diamond, kina Alikiba, kina Harmonize, asipokuwa mpaka kuwa kuna sababu ambayo imekufanya wewe uwe nao karibu.
Thank you. Sio karibu na mtu yoyote. Muhimu. Yes.
Hii Gigy tunasema kwamba nowadays amekuwa na thamani yake sio ndogo ndogo, sio kumchukulia poa.
Ni kweli.
Pengine kuna watu wanaweza kuhisi kama maybe hutaki ujamaa nao au imekaje kaje mpaka umeweza kujishape hivi.
Wewe hakuna hata mmoja nishaye kutaka ujamaa na wao wanataka ujamaa na mimi kaka. Mimi hivi niangalie ninavyoongea au ni hivi hivi hivi. Sasa ngaza tu nitumie Diamond naomba kuja kwenye party. No. Wao ndo wanatafutaga mimi. Mimi na yani hao princess kwamba niwaambie nyie chagueni ni balozi wenu. No, I'm lucky. Na hao mimi wanaupenda ushikaji na mimi pambe, upitwi na umbea. Nakupa habari ambayo Zuchu wewe Chuchu. Jana shoga ile kakusema. Yaani ninavyokuambiaje wewe mchekee usimwambie ile jana faili lako ni hili na hili nikasema hivi na hivi na hivi mashavu yako yote makubwa. Mbona kwambii live tu tukamsute. Kwa hiyo mimi ni rafiki ambaye usimseme mwanangu mbele ya mwingine. Wao watu ninajua vitu vyao kwa ambapo huwezi kuja kuvijua na mimi nikivisikia nampigia bwana Nasibu. Sio nataka kuja. Nasibu nimesikia eti hali ya sijui na Zuchu sio vipi. Yaani unakuwa tu uko forward au uogopi. Kwa hiyo dunia usiwe na nidhamu ya uoga. Ukiwa you watu wanakupenda ulivyo.
Okay, sawa.
Sasa mimi si muogopi mtu yoyote. Hata Nasibu akininunia mimi mzako ndio nitakuwa so Gigy Money. Yaani Nasibu ni rafiki yangu kakaangu, lakini eti ndo kaamua kuninunia. Kwa nitaenda kuilazimisha furaha yake, cheka nicheke. Nicheke. Ah, no, hey bro, no. You don't want me, I don't want you. You want me, I want you too.
Sawa, pengine hapo hapo ndio ulipowazidi wasichana wengine ambao pengine ulianza nao game pamoja.
Yeah, wanachagua mabega, huwezi kuchagua watu. Watu washajichagua wao, wewe jichague wewe. Yaani mtu anakuta mimi Diamond msongo karibu Diamond, hata ukimuuliza mtu wako karibu akwambia mimi simjui Gigy. Anajikaribisha.
Unakuja huku baadaye Harmonize mwenzangu kakualika kwenye birthday, unadondoka unambia, "Hey, happy birthday my G, my G, my nigga, my nigga." Yaani wewe ondoka na upepo na watu walivyo, wale ni wao na wewe inabidi uwe wewe. Wewe chagua unafiki tu kama mimi. Kwa sababu ukiingilia mabifu ya watu yanakukwamisha. Umeelewa? Mimi na cooperate. Nikiambiwa mheshimiwa huku DC sijui Jokate anakuita twende mama gauni moja makini Kibwaya. Jamani tunashukuru serikali mkoa wa Temeke na mkoa wa Temeke. Jamani. Hivi jamani mkoa wa Temeke.
Sawa, mimi nafikiri tumemaliza, tumwache princess wetu bana akapumzike.
Eh? Yes, na inabidi pia mkale waandishi, si mnajua eh?
Kuna mtu umejipanga.
Yeah.
Sawa, sisi tunakushukuru kwa time yako bana.
Haya sawa, mimi napenda mkinishukuru. Ngoja mimi nikajishukuru kwa.